Karibu sana mtazamaji wa BIN K TV. Mimi naitwa Mjumba Burudani. Karibu kwenye burudani zako nyingi ambazo kila siku umekuwa ukizifuatilia. Leo bwana, nipo nyumbani kwa dada ambaye yeye amenipa story kabla ya kufika hapa, kaniambia kwamba ana story yake ambayo anataka adisie namna ambavyo alikuwa akiishi na msanii wa muziki kutokea Tanzania anafahamika kama Zuchu. Anasema ya kwamba Zuchu ni msanii ambaye ameishi naye kwenye muziki kipindi hicho kabla hajasainiwa WCB Wasafi, alikuwa WCB Wasafi pale, akaishi naye kwenye muziki, wakaishi wote, baadaye akaja kumkataa. Huyu hapa nataka nifahamu kutoka kwake. Mambo dada?
Poa.
Mzima?
Mzima za kwako?
Ngoja kwanza. Ah, tuendelee. Alafu simu utaweka chini. Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Wewe ni mzuri, ongea.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Zuhura.
Kumbe kama Zuchu.
Ila wengi wananifahamu kama Zuki Pini. Yeah.
Sawa. Umeniambia kabla ya kuja hapa ukaniambia kwamba wewe umeishi na Zuchu na kabla kusainiwa WCB mlikuwa mkikaa wote, mkawa mnasherehekea maisha yenu pamoja. Nataka unadisia story hiyo kwanza, ilikuwaje na ulijuana na vipi na Zuchu mpaka ikawa mkaingia WCB mkaa mko pamoja, japokuwa hakusainiwa wewe, alisainiwa yeye.
Kiukweli Zuchu alikuwa rafiki yangu, na mara ya kwanza kabisa tunakutana mimi na Zuchu tulikutana WCB. Siku hiyo alikuwa anafanya matangazo ya Wasafi pale. Kwa hiyo tukaunga urafiki hivyo hivyo taratibu, mwisho wa siku tukawa marafiki. Yeah.
Matangazo gani alikuwa anafanya?
Kiukweli ana matangazo yake mengi tu WCB ya redioni.
Ah, alikuwa anafanya matangazo ya redio.
Yes. Alafu kitu kingine ambacho Zuchu alinishangaza sana, mimi na Zuchu tumecheza wote
Wapi?
Wasafi hapo hapo, kwa sababu nikikwambia Wasafi unaelewa. Yaani kwenye hustling ambazo alikuwa anafanya yeye, hata mimi nilikuwa naye pia. Lakini ilitokea mambo fulani, mimi nikawa nimesafiri. Baada ya kusafiri ndo nikamkuta kasainiwa.
Bado kwa maana kwamba yani wewe wakati Zuchu yuko WCB pale mbele kwa WCB na wewe ulikuwa huko WCB, au wewe ulikuwa tu rafiki wa Zuchu, ilikuwaje? Yani bado mtu anashindwa kuelewa.
Kiukweli tulikuwa tunajitafuta wote. Yeah. Lakini mimi sikufanikiwa. Unajua eh? Sikufanikiwa, lakini yeye alifanikiwa. Na kitu ambacho mimi nakumbuka sana nikiwa na Zuchu nilikuwa na enjoy. Why nilikuwa na enjoy? Kwa sababu yani unajua tulikuwa na mapenzi ya dhati, yani inafika hatua mamake ni star, unaelewa? Lakini hakujali. Mimi na Zuchu tumekula chakula cha 1500. Umeelewa? Tunaondoka. Yani alikuwa yani hana maringo kama alionayo sasa.
Wewe WCB ulienda kufanya nini?
Mimi ni msanii pia.
Okay.
Yeah.
Ulienda kufanya nini? Kusainiwa au ulienda kuomba kusainiwa, ulienda kuingiza tangazo na wewe?
Hapana. Kiukweli mimi nilikuwa napenda ninavyoenda pale nikikutana na wasanii, pengine imani yangu ilikuwa inanituma kwamba nikiwa naenda pale naweza nikapata yani hata mfadhili wa kunidhamini, lakini mimi sikubahatika. Lakini Zuchu ile ambavyo alikuwa anafanya matangazo, yani ilimfanya watu wakaona kipaji zaidi.
Kwa hiyo Zuchu alikuwa anaingia WCB ndani, wewe anakuacha nje, akirudi mnatoka, mnaenda kula chakula cha Bukujelo, mnaenda nyumbani kwenu au inakuwaje?
Mimi na Zuchu tulikuwa tunaingia wote, lakini mimi sijabahatika kuingia ndani studio.
Ilikuwa wapi? Sinza, Tabata, Mambezi?
Hapana, Mbezi Beach kwa Zena. Yeah. Na kitu kingine ambacho Zuchu mimi nampendea mpaka leo, Zuchu analinga pia na roho ya huruma. Nakumbuka alikuwa kashasainiwa WCB. Siku ya kwanza kabisa nakumbuka mimi nilikuwa nakaa Mabibo. Nilivyokuwa nakaa Mabibo ni karibu siku hiyo nauli yangu, nikasema acha tu niende Mbezi WCB nikamtafute Zuchu. Nikapanda zangu pikipiki nikashuka Mbezi Beach pale kwa Zena. Unajua ukitoka pale kwa Zena pale kwenye kituo cha bajaji kufika WCB sio mbali, ni kama dakika 5 hivi. Kwa nikatembea nikafika pale WCB. Mungu sio Mani nikagonga getini nikafunguliwa, nikamwambia, nikamkuta mlinzi alikuwa mama mmoja na kaka wawili. Nikawauliza, nikaambia samahani, Zuchu leo kaingia kaja huku? Wakaniambia hapana, lakini kama mnamtaka unaweza kaenda kwa Diamond. Nikamwambia kwa Diamond wapi? Na akaweza kunielekeza moja kwa moja kwa Diamond. Kipindi hicho kweli kwa Diamond kwa sipajui. Nikachukua pikipiki yenyewe kwa Diamond pale chini tu, lakini walinilipisha shilingi 3000. Naelewa? Yaani ni sehemu ya kutembea kama dakika 5 kama unapajua. Nikalipisha shilingi 3000. Nikasema hamna shida kwa sababu mimi nachokitaka kinaenda kutimia.
Hapo lengo lako lilikuwa ni kwamba ukaonane na Zuchu.
Ndio, nikaona naye tena. Kwa hiyo nilipofika pale kiukweli sikubahatika kumuona Zuchu. Lakini niliongea na dereva wake Diamond, akaniambia kwamba Zuchu lazima atakuja kwa sababu muda mwingi yupo huku studio ya nyumbani kwa Diamond. Nikamwambia hamna shida. Na kweli nikakutana na msanii mmoja hivi, japo sio msanii kivile, lakini wanamuita ni mtoto wa Zuchu, anaitwa Abdulrazak, mtoto wa Buguruni.
Okay.
Yes.
Naye alienda kwa Diamond.
Yeah. Na yeye alikuwa anajulikana kwa sababu ndo ule wimbo wa ile simu ile simu ile.
Unaimbaje? Hebu tupe kama unaujua.
Wanasema mapenzi kiatu, kikikubana kimekubana. Tafadhali usije fosi mapenzi, mwisho wa siku mkaja gombana. Ile simu, ile simu, ile simu, ile simu. Basi. Unaona? Kwa hiyo yule mtoto alinipenda. Na sio kwamba nilikuwa naye peke yake. Pale nimekutana na wasanii ambao wana haso kwa muda mrefu. Na siku hiyo nililala pale pale nje. Na sikulala, nilikaa namsubiri Zuchu. Siku ya kwanza ikapita, sijamuona kabisa. Sikuondoka. Nilijipanga hadi niliondoka na nguo.
Hapo nataka kufahamu kwanza. Muda huo urafiki ushakufa, kashakuwa star.
Ushakufa yani, kashakuwa star muda mrefu yani. Yani hanijui. Sasa ngoja nikuhadisie vizuri mtangazaji. Siku ambapo alipokuja Zuchu ilikuwa siku ya tatu. Hapo mimi nimekaa hapo siku tatu. Zuchu kaja. Nikamjua kabisa yule pale Zuchu. Unajua mtu kama umekuwa naye kumsahau ni ngumu sana eh? Nikamwambia yule mtoto wa Abdulrazak, maana alikuwa anaita Dazu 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 Dazu. Hapo sasa sijamwambia jina langu. Dazu Dazu. Nikamwambia vipi? Nikamwambia Zuchu yule pale. Nikamwambia hapana, sio Zuchu. Zuchu gari yake yani sio yani kuna.
Mangadi.
Aha. Akaniambia huyu sio Zuchu. Hii ni gari ya mama Dangote. Nikamwambia hapana, huyu Zuchu. Na kweli Zuchu gari moja kwa moja ikaingia getini. Sikubahatika kuonana naye kwa muda huo. Kiukweli iliniuma sana baada ya hapo. Alivyotoka nje Zuchu, muda naondoka, nikamfuata. Nikamwambia Zu, unanikumbuka? Akaniambia mimi sikukumbuki. Nikamwambia Zu, mimi tulikuwa wote Wasafi kipindi una hasu. Akaniambia kiukweli sikujui, na ukiendelea kunisumbua nitakuitia walinzi. Naelewa. Kwa nikaumia sana, nikajipa moyo, ipo siku tu. Sasa siku nyingine Queen Darleen nikajifungua. Anatoka kwa Diamond anaenda kwa Queen Darleen. Sasa kagonga nyumba ya jirani. Nilikuwa mimi na rafiki yangu anaitwa Rosary.
Wazali msanii?
Hapana. Wa kawaida tu. Akatuambia naombeni msaada, naombeni msaada. Unajua ile sauti yake.
Aligonga nini geti alikufanya?
Aligonga, yani unajua ile anageuza gari. Wakajikuta amegonga nyumba ambayo alikuwa anaishi Harmonize zamani, kipindi yupo Wasafi. Kwa hiyo ikawa kama bahati nyingine ndo nikaa nimemwimbia nyimbo yake fulani hivi ile namvuta farahani, tumo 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 ndani, namtazama simwishi, namkanda mabavuni, nayainua majeshi, vita nichague mimi, anze Bangladeshi, tumalizie chumbani. Aha.
Akakupa 20,000.
Akanipa 20,000.
Hakukumbuki kabisa.
Hanijui kabisa yani.
Niambie ilikuwaje wewe na yeye urafiki wenu ukafa? Yaani mara ya mwisho unakumbuka nini na ilikuwaje mara ya mwisho mpaka urafiki wenu ukafa? Tumalize na hiyo.
Kiukweli mtangazaji, mimi na Zuchu hadi urafiki wetu ukaisha ni kwamba hivi, mimi kwenye hustling kama nilikata tamaa fulani hivi, naelewa. Nilivyokata tamaa si niliondoka. Kwa nahisi akawa bado anihesabii kama rafiki yake. Yeah.
Okay. Wewe uliondoka baada ya kuona kwamba wewe umefeli.
Ni kweli niliondoka kwa sababu unajua iko hivyo.
Unamwambia nini Zuchu anakutazama hapo kama akipata bahati na unamwambia nini?
Kiukweli ninachomwambia Zuchu, nampenda sana, pia natamani niwe kama yeye.
Mimi naitwa Mjomba Burudani, sina la kusema kama ambavyo umemsikia mrembo hapa anaitwa Zuhura na yeye Zuchu anasema kwamba anatamani sana siku moja aje kuonana na Zuhura, anamwambia kwamba anampenda na ni rafiki yake. Asante leo kufuatilia BIN K TV. Nyumbani kwake hapa inabidi nifunge vifaa vyangu mimi na Dully Santo nyuma ya kamera ili niweze kuondoka. Karibu.